Mimi na wivu hivo, ila tatizo kwamba ulileta maringo, kashindwa geuza shingo, sababu sikuwa na mingo.
Moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa trending sana na zinafanya vizuri kwa sasa ni ngoma inakwenda kwa jina la Tatizo, ngoma ya kwake Nenga BILLNASS ambayo ameiachia siku ya tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021. Na ngoma hii imezua gumzo sana katika mitandao na kuweza kutafsirika kwamba ni kweli BILLNASS na NANDY wameachana na chanzo imekuwa ni pesa, ile ilivyokuwa ikionekana kama vile familia ya NANDY haimkubali BILLNASS, wakiona kwamba BILLNASS hana mtonyo mrefu kama alionao mtoto wao. Swali kubwa limebakia hapo. Lakini sasa jambo kubwa si ngoma ya BILLNASS Tatizo. Tatizo ni NANDY bwana. NANDY amezua tatizo lingine tena katika Instagram page yake kupelekea watu kusema kwamba itakuwa ni kweli BILLNASS na NANDY waliachana na chanzo chao ni pesa, kwa sababu NANDY amempiga dongo BILLNASS kwa kusema kwamba BILLNASS sasa hivi ni kama vile anaimba taarabu, si muimba hip hop tena kama ambavyo ilikuwa huko nyuma. Kwa sasa ni kama anaimba taarab, na hii ni kutokana na mashairi yake. Ni mashairi fulani hivi ambayo yanazungumzia watu wawili ambao walikuwa katika mahusiano, na yale mahusiano yalikuja yakaingia shubiri baada ya mwanamke kuwa ni mtu fulani ambaye anapenda sana pesa, alafu mwanamume akawa kipato chake hakiko vizuri, na yule mwanamke mwisho wa siku akaamua kwenda kudanga huko kukutana na wanaume wenye pesa na kumsahau yule jamaa. Na mwisho wa siku story ilivyo, yule dada atakuja kurudi kutaka sasa kurudi kwa yule mwanamume, muda ambao anakuta mwanaume alishakuwa na maisha mengine na amuhitaji, anamwambia akae mbali. Ndio story ya ngoma. Sasa NANDY ameamua kumpiga kijembe BILLNASS na kusema anaimba taarab kutokana na mashairi ambayo ameimba mle ndani, na ndio maana watu wakasema amemwimbia NANDY. Inasemekana kwamba NANDY mambo yamekuwa mengi, mara amekuwa na wanaume, anahitaji wanaume wenye kipato kumzidi BILLNASS, imekuwa hivyo. Sasa iko hivi. Sasa alipoiachia siku ya tarehe 9, kuna ujumbe fulani hivi ambao aliuandika kupitia Instagram page yake na ikapelekea NANDY akaweza kuandika caption fulani hivi ambayo imezua gumzo. BILLNASS aliposti kipande cha video yake kutambulisha kwamba nimeachia video, lakini pia kuna ujumbe fulani ambao aliuandika pale. Aliandika, tatizo, mapenzi yamekuwa biashara adhimu. Wenye furaha ya mapenzi ni wale ambao wameamua kuwekeza fedha na mali zao. Vijana wengi ambao tupo katika hatua ya kupambana kufikia mafanikio, mapenzi yamekuwa mateso na changamoto sana. Believe me, ni heri kupambana sana sasa kufikia malengo yako, sababu upendo wa kweli huanza na kuipenda nafsi yako, na mara zote muda na wakati ni majibu sahihi. Hii ngoma ni dedication kwa watafutaji wote ambao wanapambana usiku na mchana ili kufikia mafanikio. Baada ya BILLNASS kuandika vile, watu mbalimbali wakawa wanaenda kutazama ile ngoma, wanasikiliza. Ukiusikiliza wimbo wa BILLNASS na kutazama video yake, da, ni story fulani hivi ambayo katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi, kuna watu wanatritiwa hivyo, either ni mwanamke, either ni mwanaume, kuna mtu anamtreat mwenzake hivyo. Na sana sana kwa wanawake tumekuwa tukiwachukulia wanaume kama wanaume ambao hawana pesa kama watu fulani wasiofaa. Yaani ukiwa na mtu ambaye hana mtonyo unamuona kama vile hastahili kuwa na wewe, unaenda kutafuta madanga, unasahau kwamba riziki ni mafungu, ipo siku Mungu atampa naye fungu lake, na yule ambaye wewe unamuona anacho ipo siku kitaondoka, kwa sababu haya ni maisha tu na tunapita. Kuna watu wana mapesa au kuna watu walikuwa na mapesa mengi, lakini mwisho wa siku leo hii wamekuwa makapuku, wamekuwa mafukara. Kwa hiyo ujumbe wake ni mzuri sana, na ukitazama video yake ni video fulani nzuri mno ambayo imekuwa directed by Hanscana, na mle ndani video queen amehusika mwanadada anaitwa Jennifer Kanumba. Najua utakuwa unamfahamu. Jina lake kamili anaitwa Hanifa Daud, lakini tunamfahamu kwa jina la Jennifer Kanumba kutokana na ndo movie ambayo ilimpaga umaarufu ile ya Jennifer ambayo alicheza na marehemu Steve Charles Kanumba. Sasa kwa hiyo baada ya watu kwenda kutazama video, kusikiliza, wakaona mbona Nenga kama mashairi yake yanagusa sana. Kumbe bwana, yale mashairi yamemgusa pia na NANDY. Kupitia Insta story yake, NANDY alikuja kama kutupa jiwe gizani hivi kwa kumpiga dongo BILLNASS kwa kuandika, tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarab. Akawa ameandika vile kwamba tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarab. Kuna baadhi ya watu wamesema NANDY na BILLNASS hawajaachana, ila Nandy anapromote ngoma ya mchumba wake, kwa sababu tunafahamu washavishana pete, ingawa familia ya Nandy ilisema haitambui ile pete ya BILLNASS kwani ni pete ya majukwaani. Kwa NANDY akaamua kuandika tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarabu, akimaanisha ni yale mashairi yaliyozungumzika mle ndani na story ambazo zimekuwepo katika mitandao kwamba Nandy anamsaliti BILLNASS kutokana na BILLNASS na Nandy hawalingani kipato. Nandy anataka wanaume wenye pesa nyingi zaidi ya alizonazo BILLNASS. Stories zimekuwa hizo. Kwa hiyo Nandy alivyoandika hivi, BILLNASS pia alikuja kama vile kujibu kutokana na kile ambacho Nandy alikiandika. Aliposti tena video yake na kuandika aka Mzee Yusuf, taarabu mpya inapatikana kwenye digital platform zote, inaitwa Tatizo, iwaendee wapambanaji wote kwa sauti ya Dida Shaibu. Yeye ni Mzee Yusuf mpya, kwa sababu Nandy si amesema watu wanaimba hip hop kama taarab, kwamba anamaanisha BILLNASS anaimba taarab, kwa sababu watu wa taarab ndo huwa wanapigana vijembe, ndo mtu akikukera unaingia studio unamtungia vijembe taarabu, unamchamba, una nini sijui mbilimbi mbovu, ukiguswa unatumbuka, utasikia mtu yani sio taarabu jinsi zilivyo, watu wanavyochambana wanarushiana madongo. Kwa hiyo Nandy alimaanisha unaweza kukosana na mtu akaenda kukutungia wimbo, na ukiusikiliza wimbo wa BILLNASS bwana, BILLNASS amerudi vizuri, kwa sababu ni muda mrefu sana alikuwa hajatoa ngoma, na ni wimbo wake kwa mwaka 2021, ni wimbo wake wa kwanza toka tumeanza mwaka mpya 2021, na tuko mwezi wa 4, lakini ndo ametoa ngoma. Na hata ukienda katika Instagram page yake alikuwa ameachieve posti nyingi sana, ameachia posti chache sana. Ni takriban kama wiki moja na nusu imepita ndipo alipoanza kuposti katika Instagram page yake. Kwa hiyo ana posti chache sana kwa sasa. Ni mtu ambaye alikuwa anajitafuta, kwa sababu huko nyuma amekuwa akitoa ngoma kama hazifanyi vizuri hivi. Kwa hiyo aliamua kuja na kitu cha tofauti, ndio maana ameamua kuja na Tatizo. Kwa hiyo Nandy baada ya kumpiga kijembe, naye akaamua kwenda kama vile kumjibu fulani hivi aka Mzee Yusuf. Kwa hiyo imeonekana moja kwa moja ni kama vile Nandy alikuwa akimsema BILLNASS, yani ameanza kuimba taarab, mashairi ya kupigana vijembe kutokana na kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yao. Hii inadhihirisha kwamba wawili hawa ni kweli watakuwa wana msuguano fulani hivi katika mahusiano yao, kwa sababu ni kama mwezi mmoja na nusu umepita, tuko tunaona kama vile Nandy pia anapiga piga vijembe na zikatoka story kwamba Nandy alienda nje huko Uturuki sijui kuongeza shepu, na inasemekana kwamba kuna mbaba sijui ni mume wa mtu ambaye alikuwa akimhudumia, na mke wa yule mbaba alitambua. Mwisho wa siku Nandy akakatiwa laini zote, sijui mambo yakawa mengi kweli kweli. Na nakumbuka mpaka Muna Love alijitokeza kumtetea Nandy, anasema wanamuonea sijui nini, vitu vilikuwa vingi sana katika mitandao, lakini stories zinasema kwamba Nandy amekuwa akimsaliti BILLNASS na wanaume wenye pesa zaidi ya BILLNASS. Nandy anahitaji pesa nyingi kutokana na jinsi alivyo mrembo, ana biashara, anahitaji watu wa kumsupport kwenye biashara, na siku zote BILLNASS anachukuliwa kama mtu fulani ambaye hana pesa, umeona. Kwa hiyo baada ya stori hizo kuwa nyingi, alafu ukilinganisha na ngoma hii ya BILLNASS, unaona kuna tatizo, kama ambavyo wanasema yeye, tatizo ni kwamba pesa imekuwa inajaliwa sana kuliko utu. Kwa hiyo Nandy ameamua kumjibu BILLNASS na kumwambia kwamba kaka, inabidi uimbe hip hop, acha kuimba taarab. Sasa watu wanajiuliza ni namna ya kupromote ngoma ya mchumba wake, au ni kweli pana kutokuelewana kwao, ni kweli wameachana, ni kweli kuna nini? Kwa sababu ni watu fulani ambao huwa wanapendaga vitu vyao kuviweka vya siri sana, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tutazidi kufahamu mengi. Kubwa zaidi ni wewe kudrop comment yako, umeionaje video ya BILLNASS na audio pia baada ya kusikiliza, lakini vipi kuhusiana na dongo la Nandy na majibu ya BILLNASS, inakuwaje kwa upande wako? Una comment gani katika hilo? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
So kwamba mimi na wivu hivo, ila tatizo kwamba ulileta maringo, kashindwa geuza shingo, sababu sikuwa na mingo.